Mkuu wa wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, ambaye pia ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa wilaya, ameliagiza jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni kuhakikisha linafanya uchunguzi mara moja juu ya tuhuma zilizokuwepo za kufanyiwa shambulio la aibu wanafunzi wa kike wa shule ya msingi ya St. Florence Academy jijini Dar es Salaam na mwalimu wao mmoja wa kiume. Taarifa ya mwandishi wetu Lois Joseph inafafanua zaidi.
Hapi amesema hayo leo mara baada ya kufanyika ziara ya kushtukiza kwenye shule hiyo ili kubaini ukweli wa tukio hilo ambalo limevuta hisia za watu wengi na kusababisha taharuki kwa wazazi na walezi wa wanafunzi wanaosoma katika shule hiyo.
Lakini nitoe rai kwa shule nyingine zote. Tunazo shule nyingi sana na inawezekana mambo haya yanatokea katika shule zetu na wanafunzi wetu wanakaa kimya na wanashindwa kutoa taarifa kwenye mamlaka, kwenye uongozi wa serikali na hata vyombo vya dola.
Haki za watoto ikiwa ni pamoja ni kwamba haki ya hao ambao kama wamefanyiwa, lakini pia haki za watoto wengine ambao hata hawajui kinachoendelea ni kitu gani. Na nachomba kingine ni kwamba tumesitisha zoezi la kujifunza huku, maana hatuwezi, mazingira si tulivu.
Wakati huo huo, kamanda wa polisi Kinondoni Muliro Jumanne Muliro tayari amethibitisha kupokea malalamiko kutoka kwa watoto wa kike wanne yanayohusu kufanyiwa shambulio la aibu na mwalimu wao wa kiume wa shule ya msingi ya St. Florence, na kuongeza kuwa upelelezi unaendelea ili kumkamata mtuhumiwa ambaye taarifa zinaonyesha tangu tarehe 24 mwezi huu hakufika eneo la shule.
Shauri hilo linakamilika na vigezo vya kosa kwa misingi ya kiushahidi inakamilika.
Wakati huo huo, taasisi inayoendesha kituo cha huduma ya simu kwa mtoto ya namba 116 Sisema imelaani vikali kitendo cha baadhi ya watu kusambaza picha za watoto hao kwenye mitandao ya kijamii, kwani kufanya hivyo ni kuendelea kuwafanyia ukatili zaidi watoto wote waliopo kwenye picha hiyo.
Kwa hiyo hatufundishi watu kwa kuonyesha vitu vibaya, bali tunafundisha watu kwa kuonyesha vitu vizuri ili waweze kufanya vitu vizuri. Kwa hiyo ningependa kuiasa jamii kwamba hao watoto wamefanyiwa ukatili, picha zao zinasambaa, watu wanaona ni fahari sana kwamba huyu ndio mwalimu na hawa ndio watoto, hawa ndio wanaofanya hivi, wanazisambaza Facebook, wanazisambaza Instagram. Huo ni ukatili.
Nadhani taarifa sasa umeweza kuielewa kwa undani zaidi, na zaidi tutazidi kukupatia yale yatakayojiri.